Mimi ukinipa hela, kwanza wewe mwenyewe unanijua. Mimi ukinipa hela wewe kaa hata miezi 6, hata ukilipia mwaka wewe nipe hela.
Usijali babangu, nitakupa hela yako tu. Hela yako nitakupa.
Hela ndio mimi ndio naitaka hiyo.
Nitakupa, usijali. Si unaona mwenyewe hapa.
Wewe nakuona mwanangu.
Nitakupa. Yaani mimi chapu tu.
Sawa, ndio hela.
Jamani baba, mimi nitakupa hela yako.
Ndio nipe hela yangu. Tausi, Tausi.
Baba.
We Tausi wewe.
We baba.
Tausi, Tausi.
Jamani baba.
Nataka hela mimi.
Baba.
Ndio baba yako mimi nataka hela.
Hela yako mimi nitakupa.
Ndio nipe hivyo Tausi hela mimi.
Ni baba.
Nini sasa?
Unajua baba nini?
Nini? Unaona sasa?
Baba mimi hela yako nitakupa.
Tausi wewe. Mimi nataka hela mwanangu.
Baba.
Kodi ya nyumba.
Jamani.
Tausi.
Kwani baba hutaki mambo mazuri?
Kwani mazuri gani wewe?
Jamani baba.
Mimi hela mwanangu.
Baba sio hivyo.
Jamani hela Tausi.
Nitakupa. Nitakupa.
Nipe basi hela.
Twende basi kuchukua ndani.
Uko ndani ndo kuna hela. Sio uwezi kunitolea?
Twende baba jamani. Baba.
Nani?
Twende tu.
Hela lakini mwanangu hela.
Hela tutakupa jamani. Acha viatu, acha twende tu.
Ngoja tu nichukue.
Taratibu hamna.
Anaweza.
Unajua baba anataka kuna nini kidogo. Twende tu ndani nitakupa. Jamani baba wewe ai.
Odi.
Karibu.
Asante.
Dalali.
Mie huyo.
Vipi?
Safi za kwako?
Safi tu. Mambo yanaendaje?
Poa, samahani kwa usumbufu.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi saizi?
Nilikuwa sijajua kama bado umelala, nilijua ushaamka.
Ah, nilikuwa bado nimelala. Yaani ndio kwanza unaniamsha.
Pole, umechelewa jana kurudi?
Halo. Hivi ni utaratibu wa madalali mtaa huu wote kwamba ukimpangishia mteja wako ni lazima asubuhi uje umsalimie?
Yaani huo ni utaratibu wangu mimi tu kwa sababu sipendagi mteja wangu aboeke. Nimekuja tu kujua kwamba unaishije huku, labda kuna kelele zozote, fujo labda tulivyokubaliana ikaja kuwa tofauti. Ndio maana mimi hakuja hapa asubuhi.
Nina namba yako. Tulibadilishana namba nadhani. Kwa hiyo kulikuwa na shida yoyote kwenye hii nyumba mimi ningekupigia simu na ningekujuza. Alafu isitoshe tulikubaliana nikakuuliza vitu vyote unavyovitaka, ulinielekeza na ndivyo ambavyo nimevikuta. Sasa unakuja hapa tena unitafutie chumba kingine, sijui uniulizie usalama. Si ningekupigia tu simu, kulikuwa na haja gani wewe kuja saa hizi?
Nifanya kwa sababu ya kukusalimia, labda kukujulia hali.
Au hujakosea, ila mimi nadhani ungeweza kuja hata mchana au jioni, sio asubuhi kama hivi watu tumelala tunamshana. Sio kitu kizuri.
Ni kwa sababu si unajua tena mchana mimi ndo mida ya kutafuta riziki kakake. Ila samahani, narudia tena nisamehe. Vipi maendeleo ya hapa, labda haikusumbui hali yoyote? Nikutafutie sehemu nyingine.
Una jingine au una hilo ambalo la kunijulia hali?
Ni hilo tu.
Ah, siku njema.
Kuna mwanamke huko ndani. Ni vitu mingine bwana.
Karibu mama.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri, sijui uko kutokako.
Sisi hatujambo.
Karibu.
Oh, mimi nimekuja na ujumbe wangu mzuri. Mungu anakupenda mwanangu, Mungu anakupenda. Ninakuona vile unahangaika mtaani huku na huku na pita pita, kwa sababu mimi ni mchungaji Mimi ni mchungaji, siwezi kuangalia kondoo zangu zinapitapita huku na huku, alafu nikashindwa kwenda kupeleka neno, kupeleka ujumbe. Ninataka mwanangu ubadilike. Achana na dunia, achana na anasa, achana na ulevi. Angalia dunia sasa hivi ilivyobadilika, magonjwa ya kila aina. Hebu niambie mwanangu, achana na hayo mambo. Nakupenda na Mungu wangu anakupenda. Sio rahisi mtu kukujia mlangoni, lakini hii ni neema. Mpaka nakuja mlangoni kwako, jua kabisa Mungu amekuchagua. Ninaomba achana na anasa, achana na tabia, achana na huo mwenendo.
Makubwa haya mzee Jongo. Kwa hiyo mama, kuko kwenye pitapita zako umeambiwa hapa ndo kuna kondoo. Maana mimi hapa sifugi ng'ombe, sifugi mbuzi mimi, sifugi mbwa, wala sifugi huyo kondoo anayemtaka wewe. Sijui hata unataka nini kwangu mimi.
Najua hutonielewa. Naamini kabisa hayo yote hutaweza kuniamini kwa sababu umebanwa ufahamu.
Kumekucha.
Ndio maana mara nyingi huwa ninapenda kutumia kufundisha kwanza. Nitakapofundisha nikufundishe maneno kutoka kwenye Biblia, uelewe kwamba ni wapi umefungwa. Hutoweza kuisikiliza sauti yangu ambapo wewe tayari umefungwa ufahamu. Kama utanielewa,
We mama, sikia nikwambie. Mimi sijafungwa kokote, sijui unanielewa. Alafu kaa ukijua mimi na hivyo vitu ni viwili tofauti.
naomba mwanangu unielewe. Ninajua sio wewe, sio wewe, ni yule shetani anayekutumikisha. Mimi ninataka nikufungue sasa, nimuite Tausi aliye hai, sio Tausi ambaye huyo anayekuendesha. Pengine umefungwa, sema nikufungue sasa. Tamka neno moja, Mungu anafanya.
Kwani wewe mama usielewa kitu gani? Mimi nina Mungu wangu mundani na wewe una Mungu wako. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mama, shika mstari wako nishike mstari wangu.
Nikwambie kitu kimoja.
Sitaki mimi mambo ya maombi. Nashukuru sana kwa ujumbe ulioniletea, ila mimi sio kondoo. Asante mama yangu.
Basi Mungu akusaidie.
Amina.
Nitaendelea kukuombea.
Amina mama.
Ninajua si wewe, ila ni hicho kinachokutumikisha.
Amina mama.
Mungu akusaidie.
Amina.
Amina.
Mungu Mungu. Yaani watu wengine sijui wanatumwaga sijui nini. Haya, mimi na huyo Mungu wapi na wapi? Na Mungu wangu tafadhalini jamani. Tafadhalini. Tusilazimishane kwenda makanisani, tusilazimishane. Wengine hata hatuna hayo mambo. Upako upako, kondoo, mimi nina kondoo, mimi nina kondoo hapa au mimi ndo kondoo? Samahani we mama. Mwisho wa siku mnataka tuseme maneno tuonekane tunavunja hizo imani zenu. Samahanini, kila mtu ashikilie imani yake. Hatuwezi mwingine ovyo. Na hiki kiti hata sijui nikiweke wapi. Maana nikiingiza ndani kwangu na Mungu wangu hatari tupu. Si moto huu jamani. Ah! Utashindwa kwa jina la Yesu wa Mungu wangu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Oh, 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 ah, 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 mm. Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye. Kausha damu, ulewaji, sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa, Tausi, Tausi mtani.
Mama,
Poa.
mbona uko hapo saizi wakati wenzako hapo shuleni kwenye vipindi?
Yaani mimi mwenzako wanapata shida kama nini? Nishamwambia baba, nishamwambia mama, mimi sitaki shule, sielewi shule, lakini wananing'ang'aniza kila siku, nenda shule, nenda shule, nenda shule. Basi mwenzako mimi nikiendaga shule, natoroka, nakuja kukaa huku kidogo ni hata nipumue, yaani nimechoka. Yaani sijui yani
Da, natamani bahati hiyo ningeipata mimi. Ningeenda shule, ningekula, ningepata pazuri pa kulala. Lakini kama mimi unavyoniona hapa, sina mzazi hata mmoja.
pole.
Natamani baba yako wewe angekuwepo baba yangu mimi.
Hayo masuala ya baba yameingilianaje kimfano? Eti baba yangu hey, eti yani mimi umchukue baba yangu hivi, yani hivi vitu nakuona kirahisi rahisi kivipi yani? Vipi mwenzetu? Kwani yani kwanza babako kashakufa na kwanza wewe auendani na sisi. Sijui umetuelewa? Wewe umeona mchafu. Hapo ujogo na miezi mitatu. Eti sasa hivi baba yako. Sasa na kama umeshindwa uondoke. Sijakuita. Sijui umenielewa? Kauza kama ikopo yako hapa.
Sawa, mimi hakuniambia maneno hayo, lakini ipo siku wazazi wako wote watakufa, utakuja kuona uchungu wa hii dunia.
He he he. Anakwambia mimi wazazi wangu utakufa nini? Sasa kuja nikwambie. Mimi, baba yangu, mama yangu hatutokufa. Sijui umenielewa? Kama kufa wamekufa wazazi wako wewe, lakini sio wazazi wangu. Mimi sijui umenielewa? Wazazi wangu kwanza mimi hawafi. Sijui umenielewa? Mimi wazazi wangu hatufi. Kama kufa alikufa wazazi wako huko.
Kwa sababu gani ya mtu kufa wakati viumbe hai wote watakufa?
Asa nikwambie, asa mimi kiumbe. Kiumbe kuku, mbuzi, ng'ombe, sijui vifaranga wale pale ndio viumbe, paka, sijui panya ndio viumbe. Sasa mimi kiumbe, mimi binadamu. Kwa binadamu si mimi, babangu, mamangu, sisi hapa sisi ni binadamu. Sisi sio viumbe, sisi ni binadamu. Kwa hiyo sisi hatutokufa sababu sisi ni binadamu. Sijui umeelewa? Tumia akili, yaani ndio maana wewe hujasoma. Sisi ukoje?
Ee Mungu, nakuomba nisaidie mimi na huyu binti. Najua amekosea na mimi nimekosea. Kwa sababu gani unachukua wazazi wangu mapema? Wazazi wangu angekuwepo hata leo hii, ningekula, ningeshiba na ningepata sehemu nzuri pa kulala. Ee Mungu, nakuomba nisaidie mimi. Natangatanga tu na roba langu, natafuta machupa, nauza, nanunua vitu, nakula na kulala napo ni shida. Ee Mungu, nakuomba nisaidie mimi.
Oh, oh, mm, ah, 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 mm. Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana.
Ji, odi.
Karibu.
Mambo ji.
Poa, shikamoo dada.
Ah, wewe naye salamu zako, shikamoo mpaka leo. Je, dako yupo?
Ndiyo yupo.
Je, kuna vitu nataka nikwambie shoga yangu. Maana nimekuona ambayo umefanya unakuwa ujue. Unakuwa dila kwanza unapendeza. Simama kwanza nikuone.
Nisimame?
Simama ndio.
Mbona nashangaa ghafla?
Simama basi. Ah, binti, na shule nataka nikupe gauni. Nataka niangalie na kutosha. Ah, simama basi. Changamka kwa kama mzungu hivi. Ji bwana mambo yake. Unakuwa. Ah ah. Ageuka basi.
Nigeuke tena mimi?
Wewe ndio geuka. Wewe nami mtu mzima nikikwambia kitu nisikilize, geuka. Ah, geuka. Geuka tena hivi niangalie. Sasa wewe usiku unatokaga? Hautoki, uendagi sijui wapi wapi?
Hapana, wewe sitoki.
Nataka nikupe hela mdogo wangu. Au upendi kupendeza pendeza nini? Nataka nikupe hela ya maana. Sio unanielewa eh?
Sio unanisikia vizuri, nataka nikupe hela upendeze ukaenda shule nini? Mambo yawe bam bam. Achana nayo, tutaongea baadaye. Ah, Mrs. Sasampampa. Shoga nipe tano basi. So swala. Vipi lakini?
Sikiza nikwambie. Haya maswala ya kwangu mimi na wewe. Mdogo wangu hapa hausiki. Na kuona tunakusikia muda mrefu sana unambidua bidua afu hata sikuelewi. Na wewe unaambiwa geuka.
Inakuuma?
Sio inaniuma.
Ushazeeka bibi, ushazeeka.
Anu nisikilize. Mdogo wangu anakula anashiba, huduma zote anapata. Lakini haya maswala kwangu mimi na wewe.
Ah, mwanamke una wivu wewe, ndio maana unazeeka bibi wewe.
Ongea kilichokuleta.
Sikiza nikwambie kitu. Mambo ya wanafunzi mimi hayanihusu. Mimi sio mwalimu wala sio mfundisha watu. Mimi nimekuja na mambo hayo. La kwake ilikuwa niongeza tu kuja kukusalimia afu na jambo langu matata. Kwa hiyo nenda direct kwenye point. Unalitaka ulitaki. Kuna mchati.
Ongea hilo jambo, ongea.
Usinipandishe hasira. Nina mchati. Ah, kizo. Ushazoea 10,000 najua. Ana 200,000. Sasa sitaki mbambamba. Kuna Amina, kuna wewe au mdogo wako. Chagua. Mapema.
Hapo sasa kwenye 200,000 mimi hapo nimekubali.
Yo, kisura kilivyomshuka. Chezea hela. Sikiliza. Wewe mchati nitakupa baadaye maelekezo kwa sababu mimi nimetoka sio mida kuongea naye. Kwa hiyo mimi nicheki baadaye nitakuelekeza wapi anapatikana bibi. Sema mdogo naye unatamba naye. Kwa hiyo baadaye, si ndio?
Wewe yani wewe usijali. Mimi tena kwenye mambo hayo. Ah, mbona umenipata?
Amina simcheki. Maana nilikuwa na mpango kumcheki. Kwa hiyo Sampamba umelichukua.
Hilo swala la kwangu mimi, sijui unanielewa.
Kama jina lako, sikiliza. Baadaye nitakupa maele.
Usichelewe basi.
Je, bye eh.
Aya, bye.
Kula kula ukue.
Usichelewe na wewe.
Na tulia.
Ah, mafunzo huko taratibu.
Kelele.
Sasa dada, mbona naangalia hivyo? Kwani kuna kosa gani nililofanya?
Sio na kuangalia, wewe mwenyewe unaona umefanya vizuri hapa.
Sasa dada, mimi nakosa gani?
Ji nyanyuka, naona nyanyuka. Geuka. Ji.
Kwani dada, mimi nilijua ni kipi anachotaka kukifanya.
Sasa hivi unajua nataka kufanya nini? Sasa hivi umejua nataka kufanya nini?
Lakini dada, mimi sina kosa.
Sikiza nikwambie Ji mdogo wangu. Haya mambo niachie mwenyewe dada yako Masampamba, sawa eh? Sasa wewe jitie una akili nyingi, maana sasa hivi umekuwa mpaka unaelimisha wakubwa. Jitie una akili nyingi, wasikilize. Fata elimu mdogo wangu, fata nini? Fata elimu. Shauri yako. Chukua madaftari yako nenda ndani huko. Hey, mdogo wangu sio hata matatizo gani? Yaani toka wewe ile pochi nikuelekeze ilivyo jinsi gani? Yaani wewe. Endelea kujibidua bidua. Dili kama hilo mzangu kwenda Dubai hata siliachii. Nende tu nikajiandae mapema. Msapo akinicall tu cheer up fast.
Oaji. Weji. Samahani, naomba nisubiri hapa. Je, vipi?
Kwani niambie.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Na ndo natoka skuli.
Eh, ndio natoka hivi.
La, bora fadhali hata nimekuona. Najua Jimmy nateseka sana juu yako. Yaani in short nimetoka sana kukupenda.
Hivyo kama kweli unakisikia unachokiongea? Wala hata uogopi? Hapa nimevaa uniform za shule. Ninatoka shule unanisimamisha barabarani. Eh?
Sare za shule kweli, lakini kumbuka hata marafiki zako wale wana wapenzi. Ukiwa na mimi utafurahi, utaenjoy sana Ji. Naomba uwe na mimi. Nitakuzingatia kwa kila kitu. Nitakupa hela za shule, pia nitahakikisha utatembea kwa miguu.
Ninatoka nyumbani kwa miguu ninaenda shuleni na natoka shuleni kwa miguu naenda nyumbani. Kwa naomba yani uniache kabisa.
Ji.
Tena usinitoe kwenye mstari.
Umeona dadako? Dadako anajiuza huko ili apate pesa. Sasa umepata bahati kuwa na mimi, kwanza handsome boy na jina brand, hakuna sonijua, kila nikipita Musa Musa. Utajivunia kuwa na mimi. Naomba nikubalie.
Hebu nisikilize. Yaani ulipotoka huko njia moja ji mpaka unafika hapa. Naomba ishie hapo hapo. Unanisikia vizuri? Alafu kingine, kuna miaka 30 jela.
Kesho na kesho kutwa wakanikuta nipo na hivyo, nadhani utapona kweli?
Mimi ndo nitakuwa mfadhili wako kwa sasa. Ukikubali kuwa na mimi na kuahidi ji utaenjoy sana, utafurahi sana huko shuleni.
Wala hata ufadhili wako si.
Kila mtu atatamani kuwa kama wewe.
Alafu dadangu simuone kwamba anafanya mambo ya ajabu, anafanya tu kwa sababu anapenda, unanielewa? Ananipambania ili mimi nisome, alafu leo unataka kunitoa kweli? Eh?
Unajua nini?
Yaani niharibu kabisa future yangu kwa ajili yako.
Ji, naomba nikubalie.
Nimekwambia sitaki, sitaki tena, ukome kuniona ukaniita.
Umeuteka sana moyo wangu.
Yaani nipite kama kituo cha polisi. Nadhani umenielewa vizuri.
Ji, samahani.
Nimesema niache.
Ji. Wewe Ji.
Achana na mimi.
Mtoto ananitesa sana huyu.
Halo. Sikusikii. Jamani. Kwani nyinyi mmefika wapi? Sasa nikwambie, kama mnavyojua shughuli bila mimi haiendi. Kwa hiyo nisubirini. Waambie wewe wapiga vigoma hawa nisubiri. Sawa basi msiniache.
Dada, we dada.
Nini?
Subiri kwanza sasa, dada unaenda wapi? Mama.
Haya, ongea na kusikia haraka haraka. Mimi nachelewa kina mama Amina kwa ananiacha.
Lakini sasa nisikilize kwanza shida yangu. Nisikilize. Dada, ni kwamba sijielewi, yani sijielewi kabisa.
Ujielewi nini?
Dada nisikilize sasa, usipanic kiasi hicho.
Sasa zungumza, mimi nachelewa.
Sijielewi dadangu, sijielewi.
Sawa, ujielewi, unatembea nyuma kumegeuka mbele au mbele kumegeuka nyuma au?
Ah, sawa. Yaani ni kwamba sipo vizuri, yani natoka damu huku.
Niambie. Ha, we mpuuzi nini? Sasa hilo swala ndo kunyekesha nyekesha hapa. Basi kama unatoka damu si unasema tu dada mimi hivi na hivi. Sasa sikia nikwambie, ile pochi yangu la kijani unalijua?
Nalijua.
Naongea naye nisikie vizuri, ile pochi yangu la kijani unalijua?
Nalijua. Nalijua.
Sawa. Ile pochi la kijani, pekua pekua, kule ndani utakutana na mikate mitatu, minne, tano, sita ya kikubwa. Utavaa, umesikia?